Naam, wako watu ambao wanaanzisha biashara zinakufa. Naendelea katika kipengele kingine pale nilikoishia kwamba wako watu wanaanzisha vitu vinakufa, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu kuna agano liko kinyume cha uhai wa maisha yao, uhai wa vitu vyao. Wako watu wanapoanzisha chochote kinakufa, kinaharibika, kwa sababu kuna roho ambayo inawafuatilia kutoka kwenye damu. Ile damu kule ulikozaliwa kwa baba yako, kule ulikozaliwa kwa mama yako, kule kwenye asili ya kwenu, kwa sababu asili yako wewe ni damu, sio jina unaloitwa. Na agano halifanywi nje ya mwili, linafanywa kwenye damu. Na mtu anapotambika anatambika juu ya damu, ananena maneno juu ya damu. Leo watu wengi wamekwama kimaisha, hata wengine wanasoma wanafeli kwa sababu kwenye damu ya kwao hakuna walioandikiwa kufaulu. Wako wengine wanasoma hawapati kazi, wana roho ya kukataliwa. Una sifa zote lakini kazi hupati. Unafanya vitu lakini unachukiwa na kila mtu. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna agano baya kinyume cha maisha yako linatembea. Wako watu kwenye familia zao, wao wakizaa wanazaaga vilema tu, wanazaa vipofu, wanazaa mazezeta. Kwa nini? Kwa sababu kwenye damu ya familia tayari kuna agano, na wewe umelikiuka lile agano, umeokoka, umemkiri Yesu na hujalivunja lile agano. Umekiuka tu kwamba umebadilisha system, haupeleki tena matambiko, hautoi tena sadaka kwenye zile maagano, hautoi tena sadaka kwenye ile mizimu. Umekeuka, unaanza kwenda kanisani, unatoa sadaka kanisani, lakini ile agano lipo linakudai. Na maana ukumbuke agano ni mkataba wa kisheria wenye saini, wenye dokumenti, wenye mihuri, wenye mashahidi, wenye sadaka juu yake. Na agano haliwezi vunjika kama hakuna aliyelivunja. Ndio maana hauokoki kwa sababu Yesu amekufa. Unaokoka kwa sababu unakiri, kwa sababu unaamini, kwa sababu unakubaliana na habari ya ukombozi wa damu ya Yesu pale msalabani. Hakuna mtu anaokoka kwa sababu Yesu alikufa. Watu wengi tu Yesu amekufa kwa ajili ya ulimwengu mzima, lakini wengi wapagani, wachawi, mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna watu wanakaa kwenye mateso kwa sababu kuna maagano yanawala maisha yao. Ninaamuru sahi kila agano ambalo limekaa kwenye maisha yako, linalokutesa, linalokuzuia wewe usiolewe, ninalivunja hilo agano kwa kukufundisha. Silivunji kwa maana ya kwamba ninapoomba hivi inavunjika. Ni mpaka wewe umekubali kujifunza na umekubali kubadilika. Rika doskra badia masko pia liklamando roko koria masaya. Kila mtu aliyeambatanishwa na mauti, aliyeambatanishwa kuzimu, ninamkomboa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. God bless you. Karibu katika sehemu nyingine ya tatu ya somo la nguvu ya agano.